Ikaanza na fi'lu madhi kaimaliza, kasema mfano fi'lu madhi naingia na ta utanithi sakina, mfano dhahabat, jalasat, katabat, atat, kama vile mwenyewe hapo wa atat. Lakini pia fa'alta, jalasta, katabta, akhadta, mona akhadtu, jalastu, katabtu, kharajtu, kharajtuma, kharajtum, kharajti. Tagani sema fa'il ya mfanyaji. Haya, katueleza alama za fi'lu madhi, tushaziona tayari hapo. Wa ya fi'li, fi'lu gani? Ya gani? Ya mukhataba, si ndio? Katika if'ali fi'lu gani? Fi'lu amri. Mwisho kamalizia na nuni taukidi wa nun aqbilanna thaqila na khafifa. Mfano adhhaban, nuni taukidi lakini khafifa, adhhaban, ashraban, aktuban, ajlisan, zote hizi nuni taukidi lakini khafifa. Na nikisema adhhabanna, nuni taukidi thaqila, nzito. Kumbe bila shaka walimu zangu tayari mmeshajua. Oh, kumbe katika ubeti huu Sheikh atueleza fi'lu zote alama zake, kamaliza. Madhi inaingia taa fa'il, sio? Aiywa, na ta tanithi sakina. Mudha nani amri katuonyesha pale kuna ya mukhataba, if'ali, ijlisi. Lakini pia mudhari inakubali nuni gani? Taukidi, yadhhaban, adhhabanna. Haya, twende fi'lu yanjali, nini maana yake? Yatabayanu fi'lu, yani kupitia alama hizi kitendo kinafanyaje? Unapata kukifahamu kwamba kumbe hiki ni kitendo. Yanjali kinakuwa wazi. Na mfano huu ni sana pale juu aliposema tamyizun hasal. Mbona pale juu aliposema? Juu alisema wa musnadil ismi tamyizun hasal. Maana yake nini? Hasala tamyizu. Kupitia nini imepatikaniwa tamyizi? Kupitia biljarri wa tanwini wa nida wa al wa musnadil ismi. Ndio tukapata nini hapo? Tukapata tamyiz, kapatikaniwa tamyizun hasal. Ya juu umeelewa hiyo? Kumbe tamyizu imepatikaniwa ya kujua kwamba ni jina kupitia hizi alama. Lakini pia chini tumefahamu kwamba hiki ni kitendo, fi'lu ni yanjali ay tabayana, imefahamika na kuwa wazi kupitia alama hizi. Beti ya ngapi? Nafuatia ya tano. Akasema siwahuma, ukitoa hizo sasa, ukitoa jina na ukitoa kitendo, ukitoa jina ya nini na kitendo, alharfu, pia kuna nini? Kuna herufi. Sheikh Muhammad Ahmad hapo, Sheikh Ahmad, ukitoa jina.